Na ikumbukwe tu hawa ni watu ambao wanatokea mkoa mmoja, kwa hiyo pengine kuna baadhi ya vitu wanafanania sana sana sana. Niko na Eliud lakini pia niko na Kipotoshi. Kipotoshi, mambo vipi?
Mwema, Mungu ni mwema, niko vizuri.
Harakati zinasemaje?
Niko poa kabisa, namshukuru Mungu, sema tu nina njaa.
Njaa tena?
Nimetoka kuperform hapa alafu sijala chochote. Kwa hiyo mimi nikatafuta kwa utamaduni kokote huko pembeni.
Sukari.
Yeah.
Uko poa?
Ya, mimi niko poa kama alivyosema Kipotoshi, njaa inatuuma wote kwa sababu hii kazi tangu tumeanza nayo asubuhi hatujapata hata muda wa kwenda kula.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo njaa ndio inawasumbua sasa.
Njaa inatuuma, lakini kwa namna ambavyo show yetu imefanikiwa kwenda, tunamshukuru Mungu, chakula kipo, si ndio Kipotoshi?
Yeah.
Tunajipikia kawali na dagaa.
Mkajipikie.
Kawali na dagaa.
Inatakiwa mpike chakula cha nyumbani leo kwa ajili ya kufurahia mafanikio.
Na utamaduni upo haukosekani.
Hey, utamaduni upo na parachichi litakuwepo. Tutashindia viazi ni nyani. Eti Kipotoshi.
Hatuwezi kushindia vyakula hivyo.
Yeah. Kwa leo tunajipa pole na kawali na dagaa.
Wali na dagaa.
Yeah.
Mimi nitakuwa mmoja wa watu ambao watakuja kula.
Karibu sana Makongo.
Ila usio usiku.
Karibu sana Makongo.
Sawa bwana, tuizungumzie kwanza Waisa Live Comedy. Ilikuwa ni idea ya nani? Nani aliweka mezani mambo yakasemekana bwana sisi tupige hivi tuende nayo hivi? Ilikuwa idea ya nani?
Nilikuwa ni idea yetu kwa sababu nakumbuka mara ya kwanza mimi nilikuwa na wazo fulani hivi la kutaka kufanya show kwenda kufanya Mbeya, yani tuungane wachekeshaji kutoka huku tuitwe Waisa, lakini baadaye mawazo yakapatikana kutoka kwa washikaji wengine kwamba tuipigie hapa hapa tuite Waisa.
Nyumbani.
Basi tukaiform vizuri ili sasa watu wasiwe na hayo mawazo ya kuonesha kwamba pengine ni show ya watu wa Mbeya. Ya sisi tuna maana yetu tofauti, kwa sababu ilikuwa na virefu viwili, kwa hiyo tukaamua kuitengeneza tukapata kifupi cha Waisa, basi maisha yanaendelea.
Waisa ina maana gani?
Wana Israeli safarini.
Israel?
Wana Israeli safarini, wana Israeli safarini, au watu imara sana.
Wana Israeli safarini. Israeli safarini.
Waisa inapatikana hapo.
Subiri kwanza. Eliud, nataka nielewe kitu kimoja. Hii wana Israeli safarini wewe ndio umeitoa.
Huyo alitoa hiyo, mimi watu imara sana.
Huyu akatoa watu imara sana.
Kwa nini ulifikiria wana Israeli safarini?
Yaani kwamba sisi tunakoenda tunaenda kana, yani tunaenda nchi ya ahadi. Kwa hiyo hii comedy yani tutaenda nayo mpaka tufike tunakotaka.
Oh yeah.
Ndio maana yetu, yani kwamba tuko kwenye safari ya kupambania hiki kitu.
Oh yeah.
Kwa hiyo sio cha kuisha kesho, yani ni mpaka tufike ambapo inatakiwa kwenda.
Kwa maana huu ni mwanzo.
Huu ni mwanzo tu. Ndio kwanza show yetu ya tano ya nne.
Ya tano.
Yeah.
Okay. Sawa, pengine labda wewe ulifikiria nini ukaita hilo jina ambalo umeita?
Okay, safari ya stand up ni ngumu sana. Ili uweze kufika unakoelekea unahitaji watu strong.
Oh yeah.
Ya, ndio maana nikaita watu imara sana. Yaani ili uweze kuwa kwenye hii safari lazima uwe imara. Usiwe mnyonge mnyonge, yani ukiona hasara kidogo unaanza mimi sifanyi tena show. Ukiona oh watu hawajaja mimi sifanyi tena show. Hapana, unakuwa na consistency ambayo mpaka unafika unakwenda. Ndio maana kaita watu imara sana. Ukiungana na sisi uwe strong, kuna vikwazo hapo katikati.
Oh yeah.
Basi kwa sababu tumekaa kwenye sanaa tunajua michezo.
Okay. Watu wanawashindanisha sana nyinyi wawili. Unakuta mtu anasema kwanza Eliud na Kipotoshi nani mtu bora zaidi kwenye comedy. Hii huwaga haiwaumizi kwa namna moja au nyingine, ama kuwaweka kwenye nafasi mbili tofauti, kwamba mtu kujiona ni bora sana kutokana na comment fulani?
Ni bora kama wakitulinganisha sisi wenyewe. Kwa hamna kinachoharibika. Yaani moja kati ya hivi vitu havitakiwi kuweka sana hisia, alafu sijihesabie haki. Yaani ukihisi wewe ni bora, basi hata mimi mwenyewe ni bora. Kwa hiyo sisi tunaaminiki. Yaani wanasema, si unaona mwisho wa siku tunakuja tunafanya show pamoja. Kwa kama Kipotoshi anawekwa kwenye ubora, ina maana yeye atakuja ataibeba hii show. Kama mimi nakuwa ni bora, ina maana tu. Yaani sisi uzuri ni kwamba ubora wa Kipotoshi, ubora wangu ndio unaileta Waisa pamoja. Kuliko waseme wale wamepotea wote wawili hamna kitu. Kwa hiyo kama wanatupiganisha hivyo kwamba kuonesha tunafanya vizuri, kwetu sisi ni safi hapa.
Sawa sawa. Kwa maana hiyo kushindanishwa kwenu haiwakati wala haiwaletei shida yoyote.
Hata kidogo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kipotoshi, natamani tulizungumzie hili. Kukosa kwa tuzo alilizungumzia kwenye jukwaa. Alafu pia alilizungumzia kama ulikuwa hauko sawa hivi na vile na vile. Kila mtu alizungumza la kwake, na nakumbuka nilifanya interview na wewe ukasema alikuwa anakupigia simu ukawa uzishiki kabisa. Kwa nini ulikuwa uzishiki simu ikiwa nyinyi ni washikaji, mnafanya kazi kwa pamoja lakini pia mnatokea mkoa mmoja?
Okay, sikusema hivyo kwamba nilikuwa sishiki simu zake. Na mimi nilikuwa niko very normal na mambo ambayo yalishapita huko, kwa hiyo hakuna ambacho kilikuwa kimetokea, yani kwamba sishiki simu ya Eliud au nimenyong'onyea, nimefanyaje. Ya, ilikuwa ni utani tu, kwa sababu sisi maisha yetu mostly ni content.
Kile kinachotokea.
Okay.
Ya, kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya utani.
Kwa maana tuzo ilichukuliwa kama ucheshi na
Ucheshi, kwa sababu mimi vitu vyangu serious sipelekagi mtandaoni. Yaani mimi ukiona kitu nimepeleka mtandaoni, ujue ni kufurahisha mashabiki zangu. Mimi vitu vyangu serious sipelekagi mtandaoni.
okay.
Ya.
Sawa sawa. Eliud, tuzo imekutengenezea nafasi gani kwako? Ukiangalia tuzo unajiona uko wapi?
Yaani ndio kwanza wanaanza. Unajua tuzo zina matokeo mawili. Inaweza kukufanya ufikiri unafanya vizuri sana, kumbe tu ni kitu fulani ambacho yani tuzo bwana, kwa sababu zile ni appreciation za watu. Kwa watu wanakuwa wamekuappreciate kwa msimu, na ndio maana unaona ni ngumu yani mtu kuchukua mfululizo sana inabadilika, kwa sababu ni kitu cha msimu huu. Kwa hiyo ikitokea umeipata una celebrate, yani sio vitu vya kuwekea hisia, ni kwamba lazima nipate, kwa sababu kuna watu wako bora, kuna wasanii wanaimbaga kina Mr. Blue hawanaga hata tuzo moja, lakini wanafanyaga vizuri kina Christian Bale. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tuzo ukizichukulia kileta kwa hisia hisia inaweza kaua kabisa. Ashumu kwa mfano ukakosa tuzo wakati unafikiri una deserve, tafsiri yake unaanza kuona ninachofanya hakina maana. Kwa hiyo sio kitu kikitokea umepata sawa, kwa sababu ukweli si ni jukwaa litakuja kuambia watu huyu kweli anafanya, huyu kweli hivyo. Kwa hiyo yani sisi tunashukuru Mungu ya, lakini tuzo sio kitu ambacho tunategemea kwamba kitakuja kufanya mimi labda niache kufanya au nife moyo hivyo, kama ambavyo hatukutarajia ikaja, na ndivyo ambavyo inaweza isije wakati mwingine ikaenda kwa Kipotoshi, ikaenda kwa mtu mwingine, it's fine yeah.
Sawa sawa. Ushindanishwa na rafiki yako, lakini pia ni mtu ambaye mmetoka mkoa mmoja, kwako ilikutengenezea taswira gani?
Si ndio hii nimesema mwanzoni hili swali sasa tumeliswitch hivi, yaani kwamba si hata wakizishindanisha ni sawa, yaani hamna shida kabisa, yaani hamna shida, wakishindanisha Kipotoshi ni sawa yeah, kwa sababu sisi hatuna shida.
Hamna shida. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa kama yeye hizi zinampagawisha ni yeye, lakini sisi tukikutana kwenye Waisa tunafanya kazi na kila mtu ana watu wake. Yaani kuna watu yaani mimi hawataki hata kuniona, wanataka wamuone tu Kipotoshi. Na kuna watu Kipotoshi sio vitu vyao, ni wanataka tu wanione mimi. Kwa hiyo tukikutana pamoja tunawaleta wale wote pamoja. Kwa hiyo yaani tuko kupambania sanaa ambayo ni mpya sana, haihitaji hata kuanza kufarakana, sio kusema we ni bora. Walio bora ni walioanza nayo hii sanaa, lakini hawapo hapo penye piki ambapo tupo sisi. Watakuja wengine wao watashindanishwa hivyo hivyo. Walianza wengine wakawa wanashindanishwa. Kwa hiyo ukishindanishwa kuna matokeo mawili, yani unaweza ukajikuta umepotea kabisa.
Na mimi nataka nisaini pale hapo ili watu waweze kulipwa. Kwa hiyo unaona ananiangalia sana.
Subiri kwanza kabla hujaondoka na swali langu moja kwa ajili ya Eliud.
Sawa. Unaona watu wananisubiri wote hao.
Hivi Eliud mwanamke wake ni nani? Hatujawahi kumuona kila Eliud, rudi huku. Eliud amekimbia bwana.
Sasa si mambo ya mahusiano tuongeagi.
Kwa nini?
Yeah? Ni basi umechagua tu hiyo njia.
Mbona Eliud amekimbia ghafla?
Hatuongei yani, ni njia ambayo huwezi, yani ni mambo ambayo huwezi ukayapata majibu yani.
Kwa vipi?
Ni lifestyle. Wewe mpenzi wako umekumpost.
Lifestyle. Mpenzi wangu mimi sana, sio mara moja wala mara mbili.
Unaona lifestyle yako hiyo. Sasa kuna wengine hawapiti hizo njia.
Okay.
Ndio sisi.
Okay. Kwa maana nyinyi hamtaki kuonyesha mahusiano yenu kabisa.
Yes.
Sawa sawa. Natamani pia nifahamu ili mafanikio ya Waisa Comedy kwa sasa hivi yamekaaje?
Tunafanya show zetu kwa muda mrefu sana, ila tuna mafanikio kwa sababu tunaona mashabiki, tuna maintain mashabiki zetu. Hayo ndio mafanikio yetu makubwa.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Si tuseme asante sana. Neno moja kwa mashabiki zako, nini unawaambia?
Wasichoke tu kuja kutusupport pale tunapotangaza show. Hivyo Mungu awabariki sana. Sisi binafsi tunawapenda sana. Next time kama tumewaboa basi tutarekebisha hapo ili tufanye show nzuri mwezi ujao au show ijayo.
Sawa. Ila DC atakukamata kwa sababu umemchoma sana pale juu.